Kwanza, ati tuongeze mamlaka ya rais, ati tuongeze vyeo ya viongozi. Mimi nauliza nyinyi watu wa Meru, kwa sababu nyinyi ni watu wa Mungu, nyinyi ndio muligundua mapema na matatizo ya reggae ilianza hapa Meru. Nyinyi ndio mulikwamisha, nyinyi ndio mulikwamisha reggae hapa Meru. Si reggae ilianza kupata matatizo hapa Meru na ikaenda ikiendanga mpaka mwisho ikafika null and void kule kotini, na yule jamaa alikuwa anatujifanyia ati "Oh, nobody can stop reggae." Akasahau kuna Mungu mbinguni anaweza kusimamisha reggae, na kuna watu wa Meru pia. Tuko pamoja? Lakini nimesimama hapa leo, ndugu zangu watu wa Meru, tafadhali, mimi nimesimama hapa mbele yenu kuwaambia hivi, yale mambo hatukuweza kutimiza ndani ya Big Four, na mulisikia nikisema siku ya Mashujaa, lazima tutimize ahadi yetu kwenu, na ndio nimepanga ya kwamba mwaka ujao, kabla hatujaenda kupanga mambo sijui ya kubadilisha katiba, kuongeza vyeo na mamlaka, kwanza budget yetu ya kwanza, priority number one, mwaka ujao tunaweka pesa bilioni 100 kwa miradi ni mipango itakayopatia hawa vijana ajira kwanza. Tunaelewana? Mimi nataka nirudie ndio munielewe vizuri. Vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, next year tunaweka the first 100 billion Kenya shillings kwa housing, manufacturing, value addition, agro processing ili tupange ajira ya hawa vijana as a matter of priority. Mimi nawauliza ndugu zangu, watu wa Mutuati, hawa vijana hawa si ni watoto wetu? Si tumewalea? Si tumewalipia fees? Si wengi wako na certificate, diploma na degree? Si wanahangaika kwa sababu ya kukosa ajira? Hata wengi wameingia ulevi, sijui matatizo ya crime, matatizo ya depression. Mimi ninawaahidi kama mzazi, mimi pia ni mzazi, niko na watoto kama hawa. Ajenda yetu ya kwanza ni kuhakikisha hawa vijana wetu wamepata ajira, wajisimamie, wasihangaike. Tuko pamoja jameni? Mutuati, tunaelewana? Tupange ajira ya hawa watoto wetu kwanza, vijana, ama mnasemaje? Si tuanze hapo. Jambo la pili, hapa Mutuati, hapa Kenya mzima leo watu milioni 14 wameingia, wamekuwa blacklisted, 14 million people blacklisted na kuwekwa kwa CRB. Ni kweli ama si kweli? Hata watu wa Mutuati hapa nikisema wale watu wamewekwa blacklist kwa CRB waweke mikono yao juu. Sasa ona hiyo dunia yote hiyo. Mimi nawauliza, inawezekana kweli Kenya iende mbele kama Wakenya milioni 14 hawawezi kufanya biashara kwa sababu wamekuwa blacklisted kwa CRB? Kwenda mbele? Na hawa watu wote wamekuwa blacklisted ni kwa sababu ya madeni madogo madogo ya Ukiona wale wote wamekuwa blacklisted kwa CRB, wengi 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 wao ni watu wadogo wadogo, wanafanya biashara kidogo. Hawa watu wa chini huku, na 80%, asilimia 80 ya biashara yote Kenya inafanywa na micro, small, medium enterprise, yani hawa wafanyabiashara wadogo wadogo. Mimi nawaambia mwaka ujao, kwa mapenzi ya Mungu, tutaweka kila mwaka shilingi bilioni 50 ya kusaidia biashara ya hawa watu wadogo wadogo hawa. Tunaelewana? Ndio hawa watu wawache kukopa kwa Shylock na CRB.
Ndio tuokoe hawa watu milioni 14 wako ndani ya CRB, tuwaokoe waweze kufanya biashara, ndio tuweze kupeleka taifa letu mbele. Ama mnasemaje, watu wa Mutuati? Tunaelewana? Tunakubaliana? Na tutaweka pesa kwa kilimo, tuzalishe chakula ya kutosha, tuondoe njaa, tufukuze mabroka, tuondoe macartel, ili kila mtu aweze kujisimamia na aweke pesa na aweke chakula tumboni. Na nakubaliana na nyinyi, tayari tulishapanga miraa ikakuwa a scheduled crop kama zile zingine. Ile imebaki sasa ni soko ya miraa. Wakati tunatafuta soko ya chai, wakati tunatafuta soko ya kahawa, lazima pia soko ya miraa iwe ndani yake, ndio tuhakikishe ya kwamba wananchi wako na pesa mfukoni. Ni kweli ama si kweli, ndugu zangu? Tunakubaliana? Sasa watu wa Mutuati, mimi nimesimama hapa mbele yenu, niko tu na maswali mawili, only two questions. Mtanisaidia kujibu jamani? Mtanisaidia kujibu? Mimi nauliza nyinyi, mnataka tubadilishe katiba kwanza ama uchumi? Mnataka tubadilishe ati katiba tuongeze vyeo ya viongozi na mamlaka ya wadosi? Si tubadilishe uchumi kwanza? Hawa vijana wetu tuwapangie ajira, tutafute soko ya mimea yetu, tutafute soko ya kahawa, tutafute soko ya miraa, tutafute soko ya kahawa na ya maziwa, ndio tuweze kuinua kila mtu. Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Tubadilishe uchumi? Watu wanakubaliana mimi tubadilishe uchumi, nione. Tuko pamoja? Swali ya pili, tukibadilisha hii uchumi, mnataka tungojee ya juu ama tuanze hapa chini? Hapa chini kwa hawa vijana tuwapangie ajira kwanza, na kwa hapa kwa miraa tutafute soko kwanza, na tupange biashara ya hawa watu, na wale watu wako kwa CRB tuwaokoe kwanza, tuwaondoe, tuwapatie pesa ya kuendesha mambo yao. Ama ni aje? Mnasema tuanze hapa chini, hapa bottom, hapa chini bottom hapa kwa hawa hawana kazi, alafu tupande up. Mnasema bottom alafu up, yani bottom up. Mumekubali bottom up? Watu wa bottom up nione hapa. Hey! Naona mko chonjo sana. Niko na swali ya mwisho, swali ya mwisho moja tu peke yake, moja tu. Niulize hiyo ya mwisho, niulize ya mwisho. Sasa watu wa Mutuati, si sisi ni watu wazima na tuko na akili na tumejipanga. Sisi si ndio tuliunda serikali 2013? Si tuliungana tukakataa ukabila na chuki na migawanyiko, tukaunda serikali, tukafanya hii maendeleo yote. Si tulikutana tena, tuliungana tena 2017, watu milioni 8, tukaunda serikali tena. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Mutuati, yaani ati kuna mwanaume anatuambia ati sisi watu milioni 8 tuliunda serikali 2013, tukaunda serikali 2017, tumejenga reli, barabara, stima, TTI na mambo ingine. Sasa mnatuambia ati kwa sisi watu milioni 8 tumekosa mtu ya kutuongoza mpaka waende watuletee mtu ya kitendawili ati atuongoze? Kweli? Kweli? Sio ni madharau makubwa sana? Sio ni matusi? Mi nauliza nyinyi jameni, kweli, wacha tuambiane ukweli, surely, yani sisi tumejipanga watu milioni 8, tumeunda serikali mara mbili, alafu mtu anasema ati wanataka kwenda kutuletea mtu ya kitendawili, mtu ya kung'oa reli, mtu ya kutupa mawe, mtu ya kuvunja machama, ati akuja atuongoze? Really? Sio ni madharau? Watu wawache hiyo mchezo bwana, wawache hiyo mchezo. Mi nauliza nyinyi watu wa Mutuati, siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mwanaume wa kusimama na yeye akitafuta kiti ya rais, mtu ya kitendawili alisimama na yeye? Mtu ya katikati huyu, mtu ya watermelon alisimama na yeye?
Hawa wengine wa Serelak hawa walisimama na yeye? Si mimi ndio nilisimama na Uhuru Kenyatta? Tukaunda serikali 2013, tukaunda serikali 2017. Nani anawaambia hii ya 2022 itatushinda? Si hii tutaunda hii ya 2022? Si tuko tayari? Si tuko tayari? Si chama tuko nayo tayari? Hii ya Kazi ni Kazi, hii ya wheelbarrow hii, si ndio chama yetu? Na si mpango tumekubaliana hii ya bottom up, tuondoe hao wangwana kwa CRB, tutafutie hawa vijana kazi kwanza, na tupange mambo ya kilimo. Si tumejipanga? Wangapi wanakubaliana mimi tumejipanga, tumejipanga, tumejipanga? Kwa hivyo nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! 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 Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Mi naona mmejipanga mbaya sana. Tumekubaliana jameni? Kura ya hapa ni ya kitendawili ama ni ya hustler? Ni ya hustler. Hebu nione kura ya hustler hapa Mutuati. Very good. Jameni, mutatupatia MCA mwenye anaelewa bottom up? Mutatupatia mbunge mwenye anaelewa bottom up? Mutatupatia gavana mwenye anaelewa bottom up? Hebu nione wale wanasema tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja hapo. Haya, wapi MCA? MCA wa hapa ako wapi? Wapi Johana ako wapi? Panda hapo.